Tulitembelea na hasa wilaya zilitembelea sana. Kwa hiyo naona miradi yote inafanana na iko vizuri sana. Asanteni sana. Ni kuangalia mwaka mmoja nini kimetokea kuhusu maendeleo ya Watanzania. Lakini inaonekana kabisa kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani ndani ya awamu ya tano alikuwa kiongozi tena wa karibu kabisa kutoka rais, yeye makamu. Kwa hiyo miradi yote iliyotekelezwa wakati wa awamu ya tano ilikuwa ni ya kwao. Awamu ya sita hii ni ya kwake Samia, ile ambayo imeendelezwa. Lakini ukiangalia ndugu zangu, hatuna mashaka na rais kwa ajili ya uzoefu alionao kwa nchi hii, kwa sababu katika wasifu wake amepita nyadhifa mbalimbali ndani ya chama na ndani ya serikali. Haya yote yaliyofanyika kwenye Uviko 19, alituuliza pesa hii nimepokea na nataka nipokee hizi pesa kwa ajili ya msaada wa COVID. Lakini akatueleza malengo yake kwamba siwezi kwenda tu kwa kununua barakoa, takwenda kwa ajili ya majengo kwenye mbanano wa wanafunzi wamebanana, madarasa hayatoshi. Kwa hiyo amegawanya ile pesa, ameipeleka kwenye madarasa 15,000 kwa nchi nzima. Lakini bado kuna hospitali ambazo zilikuwa zinaendelea zinajengwa za mikoa kama hospitali 19 kwenye mikoa hii yote ya Tanzania, zile ambazo zilikuwa hazina. Kwa hiyo mengine yote yaliyotajwa na taarifa iliyosomwa hapa, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa asiamini, kwa sababu vitu kwanza trilioni 1 na bilioni 300 ni jambo aliweka wazi sana. Kiongozi yote anayeshirikisha basi uongozi wake lazima unyooke. Sisi peke yetu kama wenye viti tulimuomba tukutane naye na tumeshakutana naye, na makundi mbalimbali ya dini nini wote wameshakutana naye. Kwa hiyo ni rais ambaye anakwenda kwa kuongoza na anaangalia mawazo ya watu walioko nyuma yake. Kwa hiyo tushukuru kwa hilo, tuwapongeze mkurugenzi kwa kusimamia miradi hii na miradi mingine ya mapato ya ndani. Tunawaamini nyinyi wakina mama kwamba mnasimamia vizuri. Propaganda zile yawezekana kwa nyinyi wenzetu ni waoga kidogo. Sisi ukitaka kuanua unaanua hasa bila kujali. Lakini asilimia kubwa mama hata kama anachukua kidogo sana, nasemea mfano, sio kwamba unachukua. Unaona? Ninasema mfano akitokea mwenye tabia hiyo, lakini ni waoga asilimia kubwa. Na mimi niwapongeze kwamba mkoa wetu tunaelewana. Mkuu wa mkoa yuko vizuri sana mama, yuko vizuri sana mkuu wa mkoa, maadisi wake, wakurugenzi wake na wataalamu wake wako vizuri, isipokuwa tutasimamiana tu.